Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wangu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea mastori ambayo yametrend katika mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Aaliyah mpenzi wake, mfanyakazi wake, mchumba wake, nyonga mkaliaini. Lakini kupitia ukurasa wa Mange Kimambi bana amekuja na kutusanua ishu ambayo ni ya Diamond Platnumz na Aaliyah bana. Kupitia ukurasa huo Mange Kimambi alianza kwa kuandika ya kwamba Diamond na Aaliyah, e bwana ni hivi, Aaliyah yuko zake Kongo na Diamond. Unaambiwa mahaba ni motomoto, utasema sio Diamond aliyekuwa Paris na Zuchu juzi, aliyokuwa Paris na Zuchu juzi tu. Kama mliona Jumamosi, Aaliyah hakuwepo kwenye kipindi, sababu ni hiyo, yuko Kongo anachezesha puu za Simba. Anyway, yani hawa Zuchu na Aaliyah naona kama wameshakubali kushare, maana haina jinsi. Naona anaona kabisa Aaliyah na Zuchu yani wameshakubali kushare bwana, maana haina jinsi, kwa sababu akitoka huku anaenda huku, akiitwa huyu huku, huyu anaitwa huku bana, unaona bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao, wakazungumza ya kwao baada ya ujumbe huo Mange Kimambi kuandika katika ukurasa wake. Lakini wadau walianza kuweka komenti zao wakasema kwamba wote watoto wa Kiislamu, dini inaruhusu, waacha wa enjoy. Wote ni watoto wa Kiislamu, dini inaruhusu bana, waache wa enjoy. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanapewa nini au ni hizo hela tu? Wanapewa nini au ni hizo hela? Oho. Lakini huyu hapa, kikubwa mwanaume tutafute, kikubwa wanaume tutafute pesa, kwani hakuna mwanamke yeyote anayemkataa mwanaume mwenzake, mchawi pesa. Kikubwa tu wanaume tutafute pesa, hakuna mwanamke yoyote anayemkataa mwanaume, kikubwa ni pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Kongo ni Paris. Unaona, huyu alikuja akasema ya kwamba Kongo ni Paris iliyochangamka, hata Kifaransa wanaongea, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba du, Zuchu atabaki juu, Zuchu atabaki juu, hafichwi kama Aaliyah. Huyu Aaliyah anatumia nguvu nyingi kuwa na Mondi, ila kaone ka Zuchu ka so natural, ila kamemshika Diamond bila kutumia nguvu bana. Ni kwamba Aaliyah bana anatumia nguvu sana kuwa na Diamond, lakini hebu mtazame Zuchu bana. Ni kwamba hatumii nguvu kuwa na Diamond. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwenzangu apelekwe Paris mjiachie, yani mwenzangu apelekwe Paris mjiachie na mapicha picha mahaba kama yote, alafu mie unipeleke Kongo muda wote sauti za mabomu na bado unifiche, hapana kwa kweli. Mwenzangu bana apelekwe Paris mjiachie mapicha picha mahaba kama yote. Alafu mimi unipeleke Kongo muda wote sauti ya mabomu ya vita. Alafu unifiche fiche, hapana kwa kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba dini inaruhusu kuoa mpaka wanne, acha kuwachezea aoe wote tu. Dini inaruhusu kuoa mpaka wanne. Ache kuwachezea aoe wote. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwenyewe anabadilisha wanawake kama nguo, wala hajali da shenzi kabisa. Mwenyewe anabadilisha wanawake kama nguo wala hajali, shenzi kabisa. Lakini hapa alikuja akasema kwamba huyu hapo hapo akirudi zake Kongo anamlagai Zuchu kwa vizawadi, anafyata mdomo, anakuja zake Snapchat kutulingishia vizawadi, kwisha yake habari. Diamond Platnumz bana akitoka Kongo anamletea vizawadi zawadi, anamlagai. Lakini Zuchu bana anakuja zake Snapchat anatulingishia vizawadi vile afu kwisha habari. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akaweka ya kwamba ndio maana anakonda, yani ndio maana anakonda saa nyingine hata kama ni madawa, ila hii mikasa anayopitia mwili utakuja saa ngapi? Maana ni party after party. Kuna kunenepa hapo. Kuna kunenepa hapo, mashimo ya kila aina. Kuna kunenepa hapo kweli, mashimo ya kila aina. Lakini huyu hapa Mange Dia, ndio maana Bongo wanawake wakivishwa pete wanapiga goti.
Wanawake akivishwa pete anapiga goti, umeelewa eh? Akaweka emoji za kulia. Imagine wanawake wanakubali kushare bwana waziwazi, maana hii itokee mmoja wao atangaziwe ndoa, si atamlamba Diamond hadi kisigino. Hawa ndio hupiga goti, wasichana warembo wanaingiza pesa zao. Wasichana warembo wanaingiza pesa zao, ndio maana ipo, lakini kwenye mahusiano hapo ndio wamefika serious. Sasa imagine wanawake, mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma atajuaje kama tu hawa wanatumika namna hiyo? Imagine mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma. Kama hawa angalau wana mbele na nyuma bana, eh? Afu wanatumika namna hiyo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nikasubiri nimuone kwenye refresh, lakini wapi, kumbe yupo zake anachezea lungu ya mzee baba. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa staili hii lazima akonde haswa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Hamisa wa pili huyo Zoba anatumiwa chini chini, lakini Pinki so nini nyie bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwenzangu hata ndo kushare bwana, ndo mwenzangu Paris mie Kongo hapana, kwa kweli, tena kwa herufi kubwa na kataa staki, walau Dubai akarudi na dhahabu lo. Hapana, hata kama ndo kushare bwana jamani. Mwenzangu ndo Paris mimi Kongo, he, angalau Dubai. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa nini asiwalasimishe wote na dini inaruhusu? Kwa nini asiwalasimishe wote na dini inaruhusu? Lakini huyu hapa, tuonyeshe mapicha yao, usiwe unatuletea umbea ambao hauna ushahidi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anachezea puza Simba. Akaweka emoji za kucheka bana. Lakini hata picha yao ya pamoja hamna, Zuchu atabaki kuwa juu. Hata picha yao ya pamoja hamna, Zuchu atabaki kuwa juu bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, tukiwa hapa na wapenzi wawili ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini watu wamekuja akaanza kusema oh, Zuchu atabaki kuwa juu kweli, ndo Paris na Kongo. Yani watu wanazungumza kama kuna gap kubwa sana la wawili hao, huyu Paris, huyu Kongo, alafu huyu ana mapicha picha kibao, alafu huyu kisirisiri, ni kama anatumika tu, lakini Diamond aliyoko moyoni ni Zuchu. Watu wengi wamezungumza hayo, wametoa maoni yao, lakini nawe toa maoni yako. Ni vipi, ni aje, unaonaje penzi hili kati ya ALLIYAH na Zuchu? Nani anaonekana kama vile anatumika sana, na nani ambaye unaona kama anapendwa? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Mimi naitwa Moz Viva.